Tumekuja siku ya leo kwa muda huu tuweze kuja kumtembelea mtabiri mkuu wa Afrika kuweza kujua maana ya herufi, kujua maana ya herufi, faida zake, na tuweze kujua, atueleweshe kila mwenye sikio lake wake kwa waume. Basi tutege masikio kujua maana ya herufi hizi. Karibu sana mtabiri mkuu wa Afrika, utueleweshe nini maana ya hizi herufi na faida zake.
Haya, karibuni sana katika mwendelezo wa elimu yetu hii ya numerology. Karibuni sana, lakini leo tutazungumzia kama mnavyoona hapa mimi jina langu naitwa Mkombozi Omar Muhammad, ni mnajimu lakini pia ni mtabiri mkuu Afrika.
Sawa sawa
Sasa leo nataka kuwaambieni kama unavyoona hapa, fahamu maana ya herufi hizi, yaani herufi A, J, S.
sawa sawa. Herufi A, J, S
A, J, S. Sasa nataka kukwambieni, niliwawekeni kule YouTube katika chaneli yetu ya YouTube ile Mtabiri Mkuu Afrika, niliweka pale nikawaambia kwamba herufi hizi ni herufi za moto, herufi hizi ni herufi za upepo, herufi hizi ni za maji na herufi hizi ni za udongo.
za udongo. Sawa
Sio vitu vya masiara, msichukulie masiara masiara tu.
sawa
Mimi naambia vitu ambavyo ni vya kweli kabisa. Mnaelewa vizuri?
sawa sawa
Kwa hiyo leo nataka kukwambieni maana ya hizo herufi, au sio bwana?
sawa
Nataka kukwambieni maana ya hizo herufi. Nimeweka pale katika chaneli yangu ya Mtabiri Mkuu Afrika, mtasoma pale nyinyi wenyewe nimeelekeza jinsi herufi hizi ni za upepo, hizi ni za maji, hizi ni za moto, au sio bwana?
sawa
Hizi ni za udongo. Nikasema kwamba hawa wanapatana na hawa na hawa wanapatana na hawa na hawa wanapatana na hawa.
sawa.
Sasa leo hapa nataka nikuelezeni maana ya herufi A, J, S.
S.
Nataka kuelezeni maana yake.
Sawa, na sisi tunahitaji tujue
Nataka kukuelezeni maana yake. Chukueni elimu hii, itawasaidia hasa watu wenye majina yanayoanza na herufi A, J, S.
S.
Wachukue hii itawasaidia.
Sawa.
Wachukue hii itawasaidia sana. Mimi naeleza vitu ambavyo ni vya kweli kabisa. Sasa nataka nikwambieni herufi hizi A, J, S hizi bwana zimetoka katika sayari inaitwa Saturn.
Satani.
Hizi herufi hizi zimetoka katika sayari inaitwa Saturn.
Sawa sawa,
Sio unaelewa vizuri hapo?
tunakuelewa vizuri sana.
Kutoka hapa tulipo duniani mpaka kuikuta Saturn ni mbali.
Sawa, ni mbali.
Ni mbali sana. Unaelewa vizuri?
Sawa, ndio.
Ni mbali, pana maili bilioni kadhaa mpaka kuikuta Saturn.
Sawa
Lakini herufi hizi zimetoka Saturn zikateremshwa hapa duniani.
sawa,
Na herufi hizi hapa, hizi ndio herufi za kwanza kufika hapa duniani.
ndio. A, J, S S.
A, J, S. Hizi ndio herufi za kwanza kufika hapa duniani.
Sawa
Yaani herufi hapa duniani zilikuja kwa makundi.
sawa sawa,
Au sio bana? Herufi zilikuja kwa makundi.
ndio
Unaelewa? Kuna malaika fulani alishusha herufi fulani, kuna malaika mwingine akashusha herufi fulani, kuna malaika mwingine akashusha herufi fulani.
ndio. Sawa sawa,
Kama ilivyomeambia siku ile kwamba herufi ziko tisa tu.
ziko tisa tu,
Unaziona ziko nyingi lakini herufi ni tisa tu.
ni tisa tu,
Na hizo tisa zimegawanyika katika mafungu matatu matatu, yaani kila herufi moja zina kundi tatu.
ndio. Sawa,
Kama pale A, J, S, hili ni kundi moja.
hiyo ni kundi moja.
Hili ni kundi moja. Kwa hiyo leo nataka kuzungumzieni watu wenye majina haya A, J, S. Nisikilizeni.
Sawa,
Nisikilizeni, mtapata faida kabisa.
tunakusikiliza.
Sasa herufi hizi bwana zimetoka katika sayari kama ninavyosema, zimetoka katika sayari inaitwa Saturn.
Satan.
Ndio zimeletwa hapa duniani.
Sawa,
Lakini hizi ndio herufi za kwanza kufika hapa duniani.
ndio. Sawa
Umeona? Kwa hiyo watu wenye majina ya A, J, S, nataka nikueleze leo kama hujui.
sawa sawa,
Herufi A, J, S, hawa ni watu viongozi.
ndio. Ni watu viongozi,
Ni watu viongozi. Kama wewe una jina lako linaanza na herufi A, J, S, basi ujue wewe ni mtu kiongozi.
kiongozi. Sawa
Hufanikiwi bila kuwa kiongozi fulani.
sawa,
Kwa hiyo hufanikiwi bila kuwa kiongozi fulani.
kiongozi fulani. Sawa,
Na nitakupa mfano, mimi natoa vitu kwa mfano.
ndio.
Sizungumzi zungumzi tu.
Sawa sawa
Umeona? A, J, S, wewe ni kiongozi.
sawa sawa,
Hufanikiwi kama wewe huna uongozi fulani.
uongozi fulani.
Ili ufanikiwe mambo yako lazima uwe kiongozi fulani, ndio una nafasi kubwa ya kufanikiwa.
Sawa
Sasa nataka nikupe, kwa sababu mimi nazungumza kwa ushahidi.
sawa
Nataka nikupeni ushahidi wa hilo.
sawa,
Nataka nikupeni ushahidi wa hilo Ambao viongozi wengi sana waliotawala hapa duniani, viongozi wengi walioitawala dunia wana herufi hizi
Ndio. Sawa. A J S.
A, J, S.
A S.
Maana hapa duniani huwezi kupata uongozi mkubwa hapa duniani kama wewe huna herufi hizi au hujazaliwa wakati wa Satani, haiwezekani.
Sawa. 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 Haiwezekani.
Kinyume cha hapo lazima utatafuta mtu awe kiongozi aje akuunge mkono, basi ndio unaweza ukafaulu katika hilo jambo.
Sawa. Ndio. Sawa.
Sasa leo nataka nikwambieni baadhi ya watu walioshawahi kuwa watu wakubwa kabisa hapa duniani na majina yao yana herufi hizi hapa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa mfano hapa tukianza na herufi labda A, au sio bwana?
Ndio.
Kwa sababu A ndio ya kwanza.
Ndio.
Haya, Al-Hassan Ouattara wa Ivory Coast leo ana A.
Sawa. Ana A. Ndio.
Al-Hassan Ouattara wa Ivory Coast leo ana A, au sio bwana?
Ana A. Sawa. Ndio. Ndio.
Al-Hassan Mwinyi ana A.
Ana A. Ndio.
Ali Mohamed Shein ana A.
Ana A.
Amani Abedi Karume ana A.
Ana A.
Anthony Guterres ana A.
Ana A.
Abedi Amani Karume ana A.
Ana A.
Ali Bongo ana A.
Ana A.
Kwa hiyo ukiwatazama ni wengi. Aboud Jumbe ana A.
Ana A.
Kwa hiyo ukiwatazama ni wengi, tukianza kuwataja hapa hawataisha.
Hata ni kweli.
Nimekupa ni mfano wa herufi A, watu waliosawahi kutawala ulimwengu huu na wakafanikiwa kabisa.
Sawa.
Umeona bwana? Twende kwenye herufi J.
Sawa.
John Kennedy wa Marekani ana J.
Ana A. Ana J. Sawa sawa.
John Kennedy wa Marekani ana J, si ndio bwana?
Ana J. Sawa.
Joe Biden wa leo Marekani ana J.
Ana J.
Si ndio bwana?
Sawa. Ndio.
Joyce Banda wa Malawi ana J.
Ana J. Sawa.
Joseph Boakai wa Liberia ana J, au sio bwana?
Ana J. Sawa.
Jacob Zuma wa Afrika Kusini ana J.
Ana J.
Jomo Kenyatta wa Kenya ana J.
Ana J.
Julius Nyerere wa Tanzania ana J.
Ana J.
Jakaya Kikwete wa Tanzania ana J.
Ana J.
John Joseph Pombe Magufuli wa Tanzania.
Ana J.
Tukiendelea kuwataja hapa hawataishia.
Sawa sawa.
Tukiendelea kuwataja hapa hawataisha. Mimi nataka tu tukatishe hii mada haraka haraka ishe.
Sawa.
Umeona? Twende kwenye S.
Sawa.
Twende kwenye S.
Kwenye S. Ndio.
Samora Machel.
Ana S.
Sam Nujoma.
Ana S. Ana S.
Salmun Amon.
Ana S. Ana S.
Salmun Amon ana nini?
Ana S.
Ana S.
Sawa sawa.
Si ndio bwana?
Ndio.
Angalia pata Samia Suluhu Hassan.
Ana S.
Kwa hiyo ni wengi, yani nikitaka nikutajia hapa yatakwisha. Ni wengi sana, muda utatokomea.
Sawa sawa.
Unaona vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakwambia tu herufi hizi ni herufi za uongozi.
Ni herufi za uongozi
Herufi za uongozi. Huwezi kupata uongozi mkubwa hapa duniani bila kuwa na herufi hizi.
bila kuwa na herufi A, J, S.
Bila kuwa na herufi A, J, S. La kama sivyo, sharti huo umezaliwa wakati wa Satani.
Sawa. Wakati wa Saturn.
Maana sharti uzaliwe au una jina hilo.
Sawa.
Sharti uzaliwe wakati wa Satani.
Wa Saturn.
Ukizaliwa wakati wa Satani wewe una nafasi. La kama sivyo, sharti uwapate watu wenye majina haya waweze kukunga mkono.
A, J.
Waweze kukunga mkono au umpate mtu ambaye alishawahi kuwa kiongozi.
Sawa. Ambaye ameanzia na herufi hizo.
Hata kama hajaanza, shida alishawahi kuwa kiongozi, basi akusapoti.
Sawa. Alishawahi kuwa kiongozi. Sawa.
Basi hivyo utafanikiwa. Na nataka nikwambie hivyo, kanuni hii aliitumia Barack Obama kule Marekani.
Ndio. Sawa. Sawa.
Barack Obama baada ya kuona yeye hawezi kumshinda John McCain.
Ndio.
John McCain si unaona J.
Sawa.
Obama alitambua kwamba John McCain ana J.
Sawa sawa. Ndio. Sawa.
J ni herufi ya uongozi, huwezi kuishinda. Umeona?
Huwezi kuishinda, ni kweli.
Sasa ili niishinde nifanyaje?
Sawa.
Yeye Obama akamtafuta Bill Clinton.
Bill Clinton.
Akamtafuta Bill Clinton ambaye alishawahi kuwa rais wa Marekani, akamuunga mkono.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo alipomuunga mkono, basi Kennedy bwana akapotea kabisa. McCain akapotea kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kapotea kabisa kwa sababu Obama alimtafuta mtu ambaye alishawahi kuwa kiongozi. Alishajua nikimpata mtu ambaye alishawahi kuwa kiongozi basi ana uwezo wa kumpiku huyu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hivyo Obama akafanikiwa kabisa, akachukua urais kule Marekani. Kwa hiyo hiyo ni kanuni mimi nimekupa.
Kule Marekani.
Hizi herufi A, J, S haziwezekani katika uongozi.
Sawa.
Sasa leo mimi nataka nikueleze kwanza, kama una herufi A, J, S, nyie shirikianeni sana.
Sawa.
Sawa,
Shirikianeni mtafanikiwa katika mambo yenu.
ndio,
Shirikianeni mtafanikiwa kabisa katika mambo yenu.
katika mambo yetu
Lakini AJS, sharti wewe kitu chochote ili ufanikiwe, sharti ukifanye mwenyewe.
ukifanye mwenyewe mwenyewe.
Sharti ukifanye mwenyewe. Umeona?
Sawa
Alafu AJS nyie mnapata mafanikio, lakini mafanikio yenu sharti mrudie kitu.
sawa sawa, mrudie rudie kitu, ukirudie rudie.
Sharti hicho kitu ukirudia rudie. Yaani unaweza ukafanya mara ya kwanza kisiwe, lakini rudia, sharti urudie, ukirudia tu kinakaa sawa.
Sawa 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 sawa, ndio ndio ndio.
Unaelewa vizuri bwana? Siku yenu nyie Jumanne, au sio bwana? Tumieni sana Jumanne, tumieni sana rangi nyekundu. Unaelewa bwana?
Jumanne rangi nyekundu.
Rangi nyekundu tumieni sana hizo.
Sawa,
Zitaifanikisha sana katika maisha yenu.
yaani kama ni rangi nyekundu, nguo
Nguo ziwe mtumie kuvaa nguo nyekundu nyekundu, tumieni kula hata vitu vyekundu vyekundu.
nyekundu nyekundu. Sawa,
Asili yenu nyie ni moto.
ni moto
Msile vitu vya baridi, kuleni vitu vya moto moto mara kwa mara.
vya moto. Sawa
Kuleni vitu vya moto moto, basi mtafanikiwa hata katika afya. Unaelewa vizuri bwana?
sawa, ndio
Mtafanikiwa kabisa katika maisha yenu. Mimi nimekupeni hapa temporary tu, Nimekupeni hapa temporary, lakini nakueleza kabisa elimu hii ni elimu ya maana kabisa.
tempale. Sawa
Mkilifuatilia mtafanikiwa katika maisha yenu.
sawa
Mimi leo nimekuletea herufi hizo A, J, S, lakini Mungu atakapoendelea kutujalia basi nitazidi kuletea na herufi nyingine, lakini leo nimewafafanulia hizi.
sawa sawa sawa
Hizi ni herufi kubwa kabisa, Ni herufi kubwa kabisa.
sawa,
Sharti kitu ufanye mwenyewe.
ufanye mwenyewe.
Hata kama utaajiri mtu, anza kwanza mwenyewe. Umeona?
Kuna swali kidogo tunataka tukuulize.
Haya, unaweza ukaniuliza, niulize.
Katika hizi herufi za A, J, S haziwezi kujenga ushirikiano katika masuala ya utafutaji au katika masuala mengine au katika swala la uongozi?
Ndio.
Haziwezi kujenga ushirikiano katika S na A au A na J au A na S?
Hawa hapa ni wamoja.
Sawa
Wametoka katika sayari kama ninavyosema Saturn.
sawa sawa, vinakuwa
Hawa hapa wakishirikiana vitu vinakuwa kabisa. Vinakuwa kabisa hata kindoa. Kwa mfano A aishi na J, safi kabisa.
hata ndio ndio, safi kabisa.
Umeona J akiishi na S, safi kabisa, hamna matata.
Sawa
Umeelewa vizuri?
sawa
S akiishi na A, hawa ni wamoja.
sawa sawa
Hawa ni wamoja, wanatakiwa kushirikiana kabisa. Hata jambo wakishirikiana watafanikiwa kabisa.
sawa sawa.
Unaelewa vizuri? Kama una swali lingine unaweza kuniona.
Hapana, hakuna swali jingine. Tulikuwa tunataka tutambue, tujue faida ya hizi herufi, mtabiri mkuu, na utueleweshe tuweze kujua zaidi kutokana na herufi, kwa sababu sisi tunaishi lakini hatuwezi kujua kabisa kwamba herufi hii ina faida gani au ina hasara gani au nini, ina mwongozo gani katika maisha yetu.
Ndio mimi nakwambieni sasa, herufi hizi ni herufi bora kabisa, ndio herufi za kwanza kushushwa hapa duniani.
Sawa
Na nimekutajia baadhi ya viongozi.
sawa, ndio ndio,
Herufi hizi kanuni yake ni uongozi. Nimekutajia baadhi ya viongozi waliokuwa wakubwa kabisa hapa duniani.
sawa
Waliokuwa na herufi hizi.
sawa
Kwa sababu hizi hapa ni herufi za uongozi, herufi za madaraka. Unaelewa vizuri bwana?
sawa sawa, ndio
Hizi ni herufi za kuanza, sharti ufanye mwenyewe.
ndio, sahihi kabisa.
Unaelewa vizuri bwana? Na sharti urudie rudie.
Urudie rudie.
Hilo jambo lirudie, utafanikiwa. Usifanye jambo likafa hapo ukaacha.
Sawa
Lirudie, utafanikiwa kabisa. Mimi nakwambia ukweli kabisa, hizi ni kanuni kabisa nimezitoa katika sayari.
sawa
Kwa hiyo hizi ndio herufi za maana sana hapa duniani na ndio herufi za kwanza hapa duniani.
sawa,
Kwa hiyo kama ulikuwa hujui wewe mwenye jina la AJS, basi ujue wewe kipaji chako ni uongozi.
ni uongozi.
Kipaji chako wewe ni uongozi. Sehemu yote unapotakiwa viongozi, jitokeze, utafanikiwa hilo jambo.
Sawa sawa, asante sana, asante sana mtabiri mkuu kwa kutuelewesha hayo.
Unaelewa vizuri bwana? Basi mimi nasema karibuni sana.
Tunahitaji tuweze kujua mengi zaidi na zaidi utakayotuelewesha Watanzania wenzangu wake kwa waume, basi tuweze kutega sikio letu tuweze kujua zaidi na zaidi kuhusu herufi na kuhusu mengine ambayo hatuyafahamu tuweze kuuliza na tuweze kutambua.
Basi asanteni sana, msikose kusubscribe katika chaneli yetu ile ya Mtabiri Mkuu Afrika pale YouTube, subscribe pale Mtabiri Mkuu Afrika. Nitakuletea mambo mengi, nimekuwekea vitu vingi, utajifunza. Vichukueni, mtafanikiwa katika maisha yenu.
Asante sana,
Vichukueni, mtafanikiwa katika maisha yenu. Mimi baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu.
asante sana mtabiri mkuu.